Manage msanii wa kike kitanzania yetu huwaga inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu kunakuwa kuna mambo mengi yanatokea. Wewe una manage msanii wa kike alafu tena ni malkia wa Uswazi, naamini kuna vitu vingi sana. Imekuwaje rahisi kuweza kumhandle Suzy na mpaka leo uko naye unafanya naye kazi?
Kama nilivyosema mwanzo, yani unajua hata naweza kusema kwamba ukifanya kitu ambacho unakipenda inakuwa ni rahisi sana, umeona, kufanikisha jambo lako. Umeona, changamoto katika maisha au katika kazi ni kila sehemu. Hata wewe naamini ya kazini kwako una changamoto, unaweza ukapitia changamoto za hapa na pale, lakini kama mwanaume, kama mtu ambaye unaipenda kazi yako, changamoto inakuwa ni moja tu ya njia ya kufikia mafanikio yako.
Okay.
Kabisa.
Mna mwaka sasa hivi kwenye kufanya kazi?
Tuna miezi kadhaa hatujafika mwaka, ila inshallah panapo majaliwa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na kwa uwezo wake media nyingi tofauti zinazosapoti, kwa uwezo wake makampuni mengi yanayosapoti kutuletea riski za hapa na pale, tutataka kufanya kitu inshallah panapo majaliwa tukifika mwaka.
Sawa sawa. Hongera sana, kuna jambo linaweza likafanyika hata ka anniversary fulani.
Kabisa kabisa tutafanya hicho kitu at least kurudisha shukrani kwa watu ambao walompokea Suzy na pia kwa watu ambao walompokea Brazameni wa Dunia na kwa watu ambao walompokea kazi yangu, umeona, Luai Entertainment. Na pia nashukuru sana kiukweli media zote, yani Tanzania ni watu wangu wa karibu sana, tumetoka mbali sana, pia hawakuonyesha roho ya kubana, wamenikunjulia njia, ndugu yetu bwana, tunajua kitu ulichokuwa nacho, basi tunakubless. Kwa hiyo ndo kama hivi mpaka leo niko hapa.
Milango ipo wazi ya kufanya kazi na wasanii wengine, vijana wengine wenye vipaji, au tumeanza na wao kwanza, utatoa hiyo nafasi baadaye?
Mimi kiukweli bwana, kama mtu una kipaji kweli na pia una moyo, unajua ukipenda kazi yako unaweza ukafanya kazi, umeona, kwa kujituma na kwa kujiamini, umeona. Kwa hiyo mimi siwezi kumlazimisha mtu njoo, ila ukiona una kitu, ukiona unaweza kupambana, basi sawa. Mi kazi yangu mi kupeleka tu, kukupeleka mjini, watu wakujue, watu wakuone, kukutafutia kazi, endorsement za hapa na pale, ili mradi tu utoke kule mtaani.
Spotlight.